Promover TV, a home of testimonies.
Leo hii watu wanatafuta mahali pa kukamata.
Uno munsi abantu bararondera urufatiro bari bufatireko,
Wengine wanasema huyo ni wa kwetu,
abandi bakavuga ati uwo ni uw'iwacu, uwarondeza amahera gusa,
huyo anafata hela tu. Si unaona bado anaitwa shehe?
we ntumva ko n'ubu aracitwa shehe.
Acha nirudie, kuna wengine hawakuwepo.
Reka nsubiremo kuko nabivuze abandi ntitwari kumwe.
Shehe sio kiongozi wa dini.
Shehe si umuyobozi w'idini, shehe n'umutama.
Shehe ni mzee. Neno shehe ni neno lenye lililoanzia kwenye Uarabu,
Uvuga shehe ni ijambo ryatangujwe n'Abarabu,
lina maana ya mzee.
rifise isobanuro risobanura umutama cyangwa umusaza.
Ukisikia shaikh,
Bavuga ati shehe
maana yake ni mzee.
bisobanura umuntu w'umutama cyangwa akuze.
Neno shehe kwenye Biblia limo.
Ni ijambo shehe muri Bibiliya ririmwo.
Ngoja nisome ili andiko
Reka nsome iki cyanditswe
kwa faida ya wale ambao hawakuwepo siku hiyo.
ku bw'inyungu y'abo tutari kumwe kuri uwo munsi.
Mwanzo, Mambo ya Nyakati, Nyakati wa pili,
Ingoma ya kabiri,
Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Ingoma ya kabiri igice ca mbere ku murongo wa kabiri
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya kwanza mstari wa pili inasema,
havuga hati:
Sulemani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe na kila shehe na kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba za mababa. Andiko hili linapatikana ndani ya Biblia.
Iri jambo riri muri Bibiliya.
Andiko hili limeandikwa kwenye maandiko haya ya Biblia tangu zamani.
Iki cyanditswe cyanditswe muri Bibiliya uhereye kera,
Na Biblia ndio kitabu pekee duniani cha imani kinachotaja neno shehe.
kandi Bibiliya nicyo gitabo gusa c'abizera kivuga ijambo shehe.
Hakuna kitabu kingine kinachotaja neno shehe.
Nta kindi gitabo handitswemo iri jambo shehe.
Nimesoma Korani kuanzia surati Nas, kuanzia surati Fatiha
Nasomye Korowani uhereye mu gice ca Fatira aricyo ca mbere
mpaka surati Nas.
kugera mu gice gihereza aricyo Nasi.
Yaani ni kama vile mtu anasema nimesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Ni nk'uko uvuga muri Bibiliya ati nasomye Bibiliya mpereye ku itanguriro nkashika ku byahishuriwe na Yohana.
Korani imeanza na sura inaitwa Fatiha.
Korowani itangurwa n'igice cyitwa Fatira
Imemaliza na sura inaitwa Nas.
ikarangizwa n'igice cyitwa Nasi.
Hello? Korani yote haina neno shehe.
Korowani yose nta jambo shehe ririmo.
Neno shehe linapatikana ndani ya Biblia.
Ijambo rivuga shehe ryanditswe gusa muri Bibiliya honyene.
Kwa hiyo watu wasitafute mahali pa kukamata kamata.
Kubw'ibyo abantu ntibarondeze amajambo yo kubafatiramwo.
Sasa hivi mimi ni shehe.
Ubu rero jewe ndi umushehe, ubu ndacyari shehe, bisobanura ko umuntu akuze, umuntu mukuru.
Bado ni shehe kwa maana ya mzee. Sasa uzee una namna mbili.
Ubukuru canke ubusaza bufise isobanuro zibiri.
Shehe kwa maana ya umri mkubwa, mzee kwa maana ya umri mkubwa,
Umusaza ageze mu zabukuru,
na wakati mwingine uzee unakuja kwa sababu ya majukumu, kazi unazofanya.
kumbure ubundi bukuru ubuhabwa bivanye n'icubahiro canke icubahiro kiva ku bikorwa ujejwe.
Halo?
Turi kumwe.
Unaweza ukaisoma hiyo ya Kirundi.
Ingoma ya kabiri igice ca mbere umurongo wa kabiri. Salomo acurira amajambo Abisirayeli bose, agabisha abagaba ibihumbi n'abagaba amajana.
N'abacamanza n'abaganwa bose b'Abisirayeli n'abakuru b'amazu y'abasekuruza. Abakuru.
Sasa hiyo abakuru ndio shehe, kila shehe.
Abakuru Nibo bitwa abashehe.
Mashehe yao. Halo.
Turi kumwe.
Kwa ukisikia shehe usije ukafikiri ni cheo cha kidini.
Wumvise bavuga ati shehe ntiwibaza ko ari icyubahiro cy'idini.
Haina uhusiano na dini.
Ntacyo bivanye n'idini.
Hata kanisani kuna mashehe.
No mu rusengero harimo abashehe.
Kanisani kuna wazee wa kanisa.
Mbega mu rusengero ntihariho abatama b'ishengero?
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo unasema hawa ni mashehe wa kanisa.
Ucuvuga ataba n'abashehe b'ishengero.
Na kanisani tuna mashehe.
No mu rusengero turafise abashehe.
Kwa hiyo halina uhusiano na dini.
Ntibisobanura canke naho bihurira n'idini.
Lina mahusiano na Biblia.
Bihuriranye na Bibiliya.
Lakini wengine wanasema mbona hajabadilisha dini?
Abandi bagati ko atarahindura izina.
Nibadilishe jina ili iweje?
Nimpindure izina kugira bigende gute?
Unatakaje kwani?
Ukeneye iki none?
Jina Omari liko ndani ya Biblia.
Izina Omari ryanditswe muri Bibiliya.
Ndani ya maandiko matakatifu, Mwanzo sura ya 36
Mu byanditswe byera, Itanguriro igice ca 36
mstari wa 11
umurongo wa 11
inasema, na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Ndani ya Biblia ya Kiswahili kuna jina Omari. Omari alikuwa ni mtoto wa Elifazi.
Muri Bibiliya y'Igiswahili harimo izina ryitwa Omari.
Omari alikuwa mtoto wa Elifazi.
Omari yari mwene Elifazi.
Hebu isome hiyo.
Na Omari na Sefo.
Yeah. Omari kwenye imeandika hivyo hivyo Omari.
Yego, handitse ati bene Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi.
Kenazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jina Omari kwenye Biblia
Bisobanura ko izina Omari muri Bibiliya ririmwo
ni mtoto wa mzee Elifazi.
Ni umwana wa mutama Elifazi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wala usipate shida na Shehe Omari. Kwa hiyo mimi ni Shehe Omari.
Wewe ntugire ikibazo n'iryo zina rya Shehe Omari, je nitwa Shehe Omari.
Shehe limo,
Shehe biri muri Bibiliya,
Omari limo.
Omari naryo rikaba muri Bibiliya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.